Ukweli Cindy, pia wewe ni mchafu. Cindy, pia wewe ni mchafu sana. Unawezaje kulala mwanamke ambaye unajitambua? Unawezaje kulala sehemu ipo hivi? Unalala kabisa, unalala usiku kucha. How? Ina maana pia Cindy una attract uchafu pia na wewe, sio siri. Why unalala sehemu kama hii? Why? Umeacha kitanda chako kizuri na haya mavi, majirani, asi ni mavi hapo amefungwa kwenye makaratasi hapa. Au niko zangu. Mwanamke unaendesha haria hata kama una nyege kama za nguruwe. Mwanamke unaendesha haria, how come unalala kwenye kitanda namna hii? Angalia mavi ya kondoo, mavi ya nguruwe ndio yale pale. Majirani, angalia, unaona magazeti hayo, si makaratasi hayo, mnayaona? Kuna mavi, unaona ni vitu gani vimefungwa fungwa kama mavi ya mwizi? Na hizi diaper zinatoka wapi? Kwani huyu mwanaume anavaa diaper? Cindy, kwani unaibisha wanawake Cindy, rafiki yangu? Unawezaje Madamu Haria ukalala sehemu kama hii? Mpaka nimeanza kusikia harufu. Nasikia mavi ya Cindy, mavi ya Joy, mixer, mixer. Mixer Rose kwa kuyo nanuka makende mwingie kinembe. Yaani mambo ni mengi hapo. Spray iko wapi? Mumenyamba ghafla. Na godoro sasa nikiangalia godoro lina mifuko majuala. Kwani wanakojua kitandani? Ukichunguza hilo juala vizuri majirani, ukilangana jicho la kumanina, hii godoro, hii mattress ina juala. Wanakojoa. Joy na Cindy mnakojoa kitandani, how come mnalala kwenye mattress ambayo bado ina majuala? How? Majirani, mimi sielewi. Na zile ni damu. Wanawake jipendeni. Wanawake jipendeni, jipendeni, jipendeni. Sasa taarifa ambayo inanifikia sasa hivi, mniambie comment section majirani. Nasikia Cindy ametoka kujipima tena. Ilikuwaje? Mambo imekuwaje ghafla? Sitaki kutaja, mtaje nyinyi maana mambo ni mengi. Mimi sitaki kuongea kitu. Ilikuwaje? Mtume yomo. Hapana, haiwezekani. Ngoja tumpige. Haiwezekani you guys. Majirani, are you serious? Are you fucking serious majirani? No way. No way, no way. No. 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 Client.
Sema.
Habari za jioni.
Poa.
Wala hamtambui. Majirani, mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache, pale ambapo kinyongi wetu aka Cindy Baby au malaya wa kisasa siku hizi amerudi kwenye biashara, alivyoamua kupeana kinembe for free, huku mwanaume ambaye amepewa kinembe akiendelea kujificha chini ya maji. Kulikuwa kuna mambo mengi yafuatayo. Kulikuwa kuna mambo mengi yafuatayo ambapo huyo mwanaume inasemekana kwamba alikuwa na mwanamke mwingine ambaye anaishi Ulaya. Mwanamke huyo aitwaye Anisa amua kuingilia kati na kumuuliza mwanaume huyo kwamba chagua Cindy au nichague mimi, nijue moja. Na ikumbuke kwamba majirani, Huyo mwanamke ndo analipa renti, ndo ananunua mashine za kunyoa mavuzi na vitu vingine vingi. Yani tunaomba tuweze kumsikiliza Anisa akizungumza, tujue ukweli ni upi, mwanaume amemchagua nani na reason ni ipi. Chukueni mic tafadhali.
Hapo kwa big screen unamjua, yes or no?
Namjua.
Good.
Aje?
Second thing, unamjua kama nani?
Hey, baby girl. Sina kujua vizuri.
Sauti iko sawa?
Kama nani? Kama rafiki, kama girlfriend, kama nani? That's my question.
Amesema baby girl Anisa ashakupatika na kujua.
Mi na siongei na wewe Miss Mwakio, naongea na Joe.
Nakutetea mimi niko side yako, mimi ni lawyer wako nawe. Utulie.
Joe, umesema tu baby girl, lakini unamjua kama nani? Ni nini kwako?
Ndio, wachane, ongea ongea. Unatukasirisha. Unatukasirisha, tumekasirika.
Joe.
Joe, nimekubali mambo yako kabisa. Nimekubali mambo yako kijana wangu, na mtu yote asikulazimishe wewe, chagua huu ndio ambao unachagua. Joe, nimekubali mambo yako. Kauka. Ndugu yangu Joe, tumempatia misalaba miwili.
Ngoja Joe aseme anajua Anisa. Anisa ni nini wake? Joe, Anisa ni nini wako? Aya, Joe, kwako. Cindy anangoja jibu, Anisa anangoja jibu. Anisa ni nini
Aidha, ni majirani, yasemekana kwamba huku tukiendelea kusikiliza huyo Joe aitwa Egonga, Egonga wa Viwansi, Egonga ambaye alitomba hii nayo ni nzito. Egonga ambaye aligonga mwanamke mmoja akampea mimba ya miezi 7 huku akijirombosa na malaya wa kizamani aitwaye Cindy Baby, bila kusahau Egonga huyo aitwaye King Joe akiendelea kujirombosa na mwanamke kutoka majuu, huku anaamua kuambiwa chagua moja, chagua kunyoa au kusuka, chagua virusi au pesa. Yani mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache. Tunaomba uendelee tusikilize tafadhali.
wako? Umesema ni baby girl. Good, take. Sasa mko na uhusiano gani wewe na Anisa?
Ni kwa Kiswahili.
Hata kwa Kijaluo tuta translate.
Ata translate.
Nita translate. Sema Kijaluo mimi nita translate.
Anisa anasikia Kizungu ama Kiswahili?
Kwani hiki kizungu cha hadi kwach ni nini bana? Ndugu yangu, jikaze tu hata kama ni unavuruta mbili mbili tatu tatu.
Mungu ta Kiswahili ya ma kagidia eto no.
Aya, Kizungu.
Kielewa.
Okay, sawa, kizungu.
Anisa. Niambie ma. Nimekumiss.
Hey!
Haujajibu swali yangu. Anisa ni nani kwako?
Joe, Anisa ni nini, ni nani kwako?
Yes.
Mko na uhusiano gani? Uhusiano gani? Rafiki yako,
Nitajibu hiyo swali kama mtaki.
rafiki yako, dada yako,
Poleni.
girlfriend wako, mko na uhusiano gani wewe na Anisa?
Hiyo ya mwisho.
Gani? Sema ya mwisho ni gani?
Aidha ni majirani, mwanaume huyo ambaye aitwaye Egonga, Egonga King, King Joe alishindwa kuchagua end of the day, akajikuta amechagua mpenzi wake aitwaye Anisa na wakamwacha client wangu ambaye aitwaye Cindy Baby aka malaya wa kizamani, mlokole wa kisasa. Na baada ya hapo majirani, mlokole wa kisasa ambaye ni malaya wa kizamani, kinyonge wa kizamani, aliamua kuongea maneno yafuatayo. Chukua mic haraka haraka popote ulipo, utueleze how you feel kutokana na mambo yote ambayo umeyapata. Cindy Baby, chukua mic.
Jo,
Mwenye amechanganya watu wote hapa ni Joe.
Jo, niliumia nini?
Yes.
Very black.
Haya, sawa. Endelea.
Ling.
Niliumia mgongo. Anisa, unafaa kununulia Joe kitanda. This is the bed that Joe is sleeping on. This is his bedroom na uko US. Hii ni bedroom ya Joe na hiyo ni bed.
Sasa hiyo ni machungu, hiyo ni machungu kwa vile umeachwa, unataka kumwaibisha.
Niliumia mgongo, mnitumie pesa kitande.
Hiyo ni machungu, huwezi kufanya kitu kama hiyo.
Na hakuna, nataka nikandwe migongo.
Hiyo ni machungu kitu hiyo. Ah, hiyo ni machungu, hiyo ni
Nataka nikandwe migongo.
Hapana Jordan, hapana
machungu maanake umeachwa.
Boss, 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 hiyo si Hakuna kugonga machungu.
Jordan. Jordan tulia bro. Jordan tulia bro.
Hiyo si kitanda ya Joe.
Mwache Cindy aongee.
Kenye
Mchungu gani? I'm staying in bed. I'm staying in best than some people in this app.
Anisa, Anisa,
Okay?
Jo, Jo, peleka.
Naishi maisha poa na msinikompea na watu.
Kenye auka kenye inafanyika, let us do this. Unanielewa? I'm a man. Yeah, hakuna kenye haishi, si ndio? Kila kitu inaisha. So nimekubali, yani tusiwe everything and anything to be exposed. Yeah, itaisha, haitaenda hata mwaka, haitaenda hata sijui nini. Yeah, itaisha tu, so let them do anything. Hata kama nalala kwa choo ama wapi, let it be exposed. Hata yeye anyanade oyanyanya, inaisha tu. Si wengi wametusiwa hii platform, inapita, inaisha, watu wana move on. They will sympathize and move on. Hivyo tu. So anyone want to expose, anyone who want to say this, there's no problem. Yeah. Me, I'm ready to go anywhere, hata kama ni jela ama wapi. Yes.
Aidha majirani, mwanaume huyo aitwaye Egonga au ukipenda mwite King Joe aliamua kutumia sauti ya saba kama mwimba Injili, akitumia sauti ya upole baada ya kitanda chake kuonekana kuna mavi ya kuku, mavi ya sungura, mavi ya mbuzi. Tukijiuliza imekuwaje kuwaje, mwanaume unatembea barabarani umependeza, umevaa kofia kapero kama Mobutu Sese Seko wa Banga, rais wa Kongo wa kizamani, huku kitanda ikitoa harufu kali. Majirani, aidha, klienti wangu aitwaye Cindy aka Kinyongi aka The Viruses aliamua kufunguka kwamba aliumwa na mbavu alivyokuwa anafanya mapenzi juzi usiku, na hivi ninavyozungumza na nyinyi, anadai kwamba mimba aliyoitoa juzi mgongo wake ulikuwa hujapona, lakini kadri alivyolala kwa hiyo kitanda akipigwa mavitu zake umeweza kuharibika, na huku anakuambia tangu alipotoka kwa hiyo King Joe ananuka mavi ya nguruwe. So tukijiuliza popote ulipo King Joe, mavi ya nguruwe yalitoka wapi mwa hiyo room, na hii kitanda ni design gani, na hizi bedsheet ulinunua wapi, na huyu mama wa majuu anakusaidia kitu gani? Wote wote popote ulipo, tafadhali, mambo ni mengi, masaa ni machache. Kama inawezekana, ninakuomba uweze kuniburudisha, kuniingiza kwenye mudi ili niweze kupata kunywa maji. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Aya, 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 aya. It's too late. Taburu.
You broke my confidence again, and you never thought that I would be okay. You lied to me.
Kwa ukweli Cindy pia we ni mchafu. Cindy pia wewe ni mchafu sana. Unawezaje kulala mwanamke ambao unajitambua? Unawezaje kulala sehemu ipo hivi? Unalala kabisa, unalala usiku kucha. How? Ina maana pia Cindy una attract uchafu pia na wewe, sio siri. Why unalala sehemu kama hii? Why? Umeacha kitanda chako kizuri na haya maji, majirani asi ni maji hapo amefungwa kwenye makaratasi hapa, au niko zangu. Mwanamke unaendesha haria, hata kama una nyege kama za nguruwe. Mwanamke unaendesha haria, how come unalala kwenye kitanda namna hii? Angalia mavi ya kondoo, mavi ya nguruwe ndio yale pale. Majirani, angalia, unaona magazeti hayo, si makaratasi makaratasi hayo, mnayaona? Kuna mavi, unaona ni vitu gani vimefungwa fungwa kama mavi ya mwizi? Na hizi diaper zinatoka wapi? Kwani huyu mwanaume anavaa diaper? Cindy, Kwani unaibisha wanawake Cindy rafiki yangu? Unawezaje Madamu Haria ukalala sehemu kama hii? Mpaka nimeanza kusikia harufu. Nasikia mavi ya Cindy. Mavi ya Joy, mixer, mixer. Mixer Rose kwa kuyo nanuka makende mwingie kinembe. Yaani mambo ni mengi hapo. Spray iko wapi? Mumenyamba ghafla. Na godoro sasa nikiangalia godoro lina mifuko majuala. Kwani wanakojoa kitandani? Ukichunguza hilo juala vizuri majirani, ukiangalia na jicho la kumanina, hii godoro, hii mattress ina juala. Wanakojoa. Joy na Cindy mnakojoa kitandani, hau kama mnalala kwenye mattress ambayo bado ina majuala hao? Majirani, mimi sielewi. Na zile ni damu. Wanawake jipendeni. Wanawake jipendeni, jipendeni, jipendeni. Sasa taarifa ambayo inanifikia sasa hivi, mniambie comment section majirani. Nasikia Cindy ametoka kujipima tena. Ilikuwaje? Mambo imekuwaje ghafla? Sitaki kutaja, mtaje nyinyi maana mambo ni mengi. Mimi sitaki kuongea kitu. Ilikuwaje? Eh? Eh? Mtume yomo. Hapana, haiwezekani. Ngoja tumpige. Haiwezekani you guys. Majirani, are you serious? Are you fucking serious majirani? No way. No way, no way. Eh? No. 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 Client.
Sema.
Habari za jioni.
Poa.
Unajichekesha kitu gani? Vipi?
Kwani unaniona?
Sina kuona unajichekesha kaa chizi ambaye anaokota makopo. Sasa nasikia kimewaka bwana.
Niambie.
Kwanza nina mambo mengi ya kuzungumza na wewe. Unaona siku zote nachokushauri huwa yanakukuta mambo yote. Nilikuambia wachana wewe jamaa ukakataa. Angalia namna amekuja amekudhalilisha mbele ya watu eti hakutaki, yani hakuna wewe ni takataka. Umeibiwa nyege na utamu wote.
Sasa wacha nikuambie, unaona after tumepimana jana,
Ehe.
aliniambia mara niende tuende rooftop.
Ndio.
Tukaenda rooftop, tukakaa like 30 or 40 minutes.
Si nilikuwa hapo. Ehe.
Tukarudi. Venye tulirudi kwa nyumba, hakuingia kwa nyumba, akaniambia mi akili yangu ilikuwa kwa nini? Akili yangu ilikuwa kwa TikTok, haikuwa kwa result.
Nakuelewa kabisa.
Unanisikia? Eh, haikuwa kwa result venye nilirudi. Nilikuwa tu TikTok, TikTok, TikTok. So kuna comment kama tano wakaniambia, Cindy, ile result ya Joe kuna line ilikuwa inakuja
Ndio. Ehe.
na nilikuwa nishaziweka kwa juala nikazitupa.
Oh, ndio maana jana usiku ehe, funguka funguka, ehe.
So akakimbia akakuja akaingia ndani ya nyumba, hakuingia venye tulitoka juu, akaepa.
Ndio. Akatoroka.
Sasa ni kama alikuwa na shuku kitu, alikuwa anashuku kitu.
Ndio.
So leo nikienda kwa juala kuona result, naona moja ni tofauti na ingine.
Mama nakufa. Ehe.
Hivyo tu.
Kwa hiyo ni nani mgonjwa sasa? Ni yeye au ni wewe? Sijaelewa hapo.
Niliweka hizo vitu tofauti, yangu niliweka nje na yake niliweka nje, yangu nikaweka ndani.
Sasa hii positive ambao watu wamekuja kuniambia imetoka wapi? Ni ya kwake au ni ya kwako?
Mimi sijasema kitu ni positive, nimesema result ni tofauti.
Majirani wamesoma, majirani wa si, eh.
Sasa Auka ndiye ananiambia labda niliweka ndani maji ikaingia sijui nini, ati result after 20 minutes haifai kusomwa tena.
Eh.
Nikitaka vizuri niende OC sasa.
Cindy, kuna kitu hapo hakiko sawa jirani. I swear to God. Inawezekana yeye ni mgonjwa au mambo yako pia wewe sio mazuri. Unabidi uangalie pande zote mbili. But kwa nini amekataa kuingia ndani? Huo ni nani uko naye? Kuna mtu uko naye?
Anani nini, sina eko ni Auka alikuwa naweka sijui alikuwa na kuzoom.
Oh.
Eh.
So ndo nakuelezaje client? Huyu mwanaume nakukatazaga vitu unakataa. Nakukataza unakataa.
Sasa amesema anakuja,
Anakuja.
Acha nipigie Joe akuje live yako aende ajipime, amesema.
Unahisi anaweza?
Eh, aingie hapo apande ndani.
Hawezi kufanya hivyo. Unajua na ule mama wake naye nimemwangalia kama hayuko sawa.
Amesema anaingia live yako hapo, anaenda anajipima.
Mungu wangu. Mpigie yetu tujue ukweli na uwazi kwa sababu mambo hayaeleweki hapa. Majirani wamekuja na niambia baba lao client wako moja mbili, nikaambia haiwezekani, siwezi kuwasikiliza. Ngoja nimpigie client wangu aniambie mambo yanakuwaje. Au amemeza prep. Ngoja nimpigie client wangu aniambie mambo yanakuwaje.
Prep ni nini?
Ah, Cindy.
Kumbe haujui, ndio maana ukishafanya mapenzi, ukiitumia hiyo baadaye inapoteza ushahidi na vitu vingine, na protect maukimwi yasiingie na vitu vingine.
Sawa.
Hauijui. Umeniumiza sana. Na wanakutumia watu na fame. Hawa watu hawakupendi. Mwiti alikuambia juzi, nilikuwa pale. Trust me. Mwiti alikuambia hawa watu ambao wanakuja in the name of mapenzi, na wewe una fall in love, unaingia kwenye mapenzi moja kwa moja, kinembe inapepetwa, kinembe inanuka ugoro, nyege zinakupanda. Hawa watu wanakuja kwa sababu ya kile ulichokuwa nacho, si mapenzi. Nilikuambia ni muda wa kujipenda wewe na familia yako. Na
Nishajua asubuhi venye alini reject.
akisi nilikuwa nalala nasikiliza. Ghafla nikasikia kende moja la kwangu la kushoto nafanga pa, nikasema ni kitu gani? Kwenda kusikia kumbe ni habari nzito. Unajua makende yangu pia sometimes wananiletea habari zinazoendelea kwa mtandao. Nikataka kujua ni habari gani zinaendelea, kuja kusikia eti Cindy amekuwa rejected. Cindy hatakikani tena. Cindy amekanwa mbele ya watu zaidi ya 2000 kwamba yeye hajulikani, yeye ni malaya wa kizamani, mlokole wa kisasa, na akachaguliwa yule mwanamke mwingine Anisa. Hebu angalia hiyo aibu ambayo tumepata leo. Mpaka unaoda chakula pilau na nyama sahani mbili mbili tatu, unabembeleza nyege. Angalia hicho kitanda ambacho Cindy umeenda kulala. Kitanda kina mavi ya mbuzi, mavi ya nguruwe, mavi ya kuku, yani kinanuka mpaka hapa nilipo imebidi nichukue mpaka spray nipulize pulize, maana kinanitolea harufu. Unawezaje mwanamke kama wewe ambao una haria mwanamke how? Client inakuwaje? Inabidi ubadilike, badilika.
Nakusikia.
Nyege zipo na kwanza ngoja ni na juzi tu juzi before ya huyu hapo, ulikuwa umetoka kufanya ile kitu na ule mwingine. Tupunguze sauti wasitusikie. Na huyu Anisa yuko hapa. Anisa, nipandishie huyu Anisa hapo hapa. Anisa pia uje utueleze kwa sababu haiwezekani. Cindy, kwani wewe uko wapi?
Niko hapa kwa live yangu.
Oh, kumbe uko live. Mayo. Anisa kuja pia utueleze.
Kuja utueleze kwa sababu haiwezekani. Kuja hapa. Kumbe mnakuja kumnaletea client wangu, mnataka kumwambukiza. Mnamwambukiza client wangu. Anatumia jina gani huyu Anisa sasa? Koliso Monde uko hapa. Ah, okay, kuja hapa. Nimekuona. Kuja hapa. Moderator ambao una uwezo wa kumuona nipandishie yeye. Mimi sijui anatumia akaunti gani. Nimeambiwa tu yuko hapa. Pandisheni yeye hapa. Unataka kuja kumwambukiza client wangu. Analia, mnajua na mtoto mmoja analea. Anatumia jina gani? App Joy, yeye ndo ako nayo. Nani ako nayo? Ikiwa waja Joy ametest. Really? Wakati Cindy ndo amesema Joy anakuja hapa apime. Anisa anatumia moderator, nisaidie basi if possible.
Hamna Anisa kwa nini kwa guest hapo?
Oh. Sasa ambao Anisa kuja utueleze na Joy kama upo uje utuongee haya mambo yaishe. Amepima kwa live yake sasa hivi ako sawa. So Cindy ndo ako na hiyo kitu. Hapana, haiwezekani. Haiwezekani. Yo, Cindy haiwezekani. Haiwezekani. Joy yuko wapi?
Jirani,
Ako live host. Niambie jirani, Kolo chukua mic.
jana nilipokuwa na hamjambo, hamjambo kila mtu, conversation, good evening from Kenya.
Karibu sana.
Yesterday when I was driving Joe home, he kept complaining that yake kinauma. Amepima HIV wakiwa na Cindy na ni kama Cindy ameingiza kile kipini ndani, kidole kinauma. That is of yesterday.
So
Nikiwa kwa gari alikuwa na complain.
ndio.
So sasa hivi nashtuka tena kusikia mambo hapa, kuna yale ambayo sielewi.
So unamaanisha client wangu Cindy alipoenda kudungana na mpenzi wake wa Viwans aitwa Egonga Joel King, alimdunga kwa maumivu pa akaingiza mpaka ndani, nyama ya ndani, nyama ya saba ikajitokeza. Ilipojitokeza ndo hapo mambo yalipozidi kuharibika. Joel kidonda kidole kikamuuma. Kilipomuuma zaidi akaamua kukutafuta, mkaenda mlipoenda kwenye restaurant kula, na hapo hakuingia kwenye nyumba ya Cindy tena baada ya maumivu makali. Sasa basi, kipimo ambacho kimejitokeza sasa hivi kinaonyesha mmojawapo anaumwa. Majirani wanadai kwamba Joy ako hospitali ametoka kupima ati ako sawa, so eti hicho kipimo ni cha client wangu Cindy. Ukweli ni upi Kolo?
Na umejua kuna kitu ambacho hata wewe mwenyewe kama jirani mkuu unapaswa kujiuliza ni kwamba ni nini hasa lilisababisha Joe kutoroka kwa nyumba ya Cindy punde tu walipofika, sababu si jambo la kawaida, si jambo la kawaida.
My question. Mimi labda jicho langu la mbali linaonyesha, nilikuwa nahisi labda, unajua sometimes client wangu anasemaga ni mchawi, labda unajua, labda huyu Joey ana mizimu ya kwao, ameona mizimu ndani ya Cindy au ameona ile Toyota akatoroka. Lakini Cindy ameniambia Toyota ilivunjwa kwenye nyumba ya Joy, walikuwa wanapigana usiku wakiombana mapenzi, ambapo pale inasema Joy alimnyonga Cindy kama unavyokumbuka vizuri, alimnyonga kinyongo ambacho ni cha kumuua bata msikitini, kinyongo ambacho nikisikia mimi mwenyewe nikatetemeka. Naomba ujikumbushe kidogo, tukimleta Anisa hapa. Aliongea hivi.
Unaniumiza nywele. Ah. Ah. Wachana simu yangu basi, sikumention.
Anisa uko wapi?
Nimesema sikumention, nimesema wachana nayo, sikumention. Si nimekupromise. Shida yako ni
Anisa, nimekuona hapa, tuma request sasa. Ehe.
wacha kunidigidigi. Ai, Faridi, nawakia. Hebu ndio live basi.
الصور يومنا وهذا.
Hapo ni hapo wakidigidigi kwenye hicho kitanda ambacho But Anisa pia tutakulaumu mbali na haya mambo ambayo yanaendelea sasa hivi ya kuambukizana. Unaishi Ulaya gani? Unashindwa unajua ukiamua kuwa mama, ukiamua kuwa shangazi, ukiamua kuwa shangazi unatakiwa umlee kijana wako kwa amani. Hata kama age yako inaonekana age go na kijana anaonekana age coming, lazima uweze kumlea. Kitanda gani kile ambacho analalia? Kitanda gani kile ambacho analalia? Majirani, nimeona hicho kitanda mimi mwenyewe nimestuka. Mavi ya kondoo umomo, mavi ya mbuzi na kila kitu. Na wewe unajiita uko Ulaya unamsaidia kijana. Nyinyi ndio mnasababisha vijana wanachiti kwa sababu mnasaidia tu na pesa za pombe, maendeleo hakuna. Kazi yake ni kukunyongesha online. Anapiga taribu mpaka inaomba maji ya kunywa. Sasa basi angalia, kuna mambo ya kuambukizana hapa. Joy analalamika kwamba alidungwa kidole mpaka kitaka kupasuliwa, na client wangu anaongea vitu vingine ambavyo sijaelewa bado. Ukweli ni upi? Cindy, ili kumaliza haya mambo, Cindy akuje hapa apime hii kitu itoke, asituwekee maji ya nyanya au mkojo wa ngoja. Simuoni hapa. Wasituharibie jina na client wangu, wasituharibie jina kabisa. Client kuja, tunakuhitaji hapa. Ati vitu vingine mnachekesha. Kolo.
Jirani, kidogo tu nikuulize swali. Umejua wakati mwingine mambo yanafanywa haraka sana na tunakuja kuyafafanua baadaye. Jana Cindy alisema kwamba yeye pamoja na Joe waliweza kuhusiana katika ngono usiku nzima mpaka na sasa jana yenyewe tuliona Cindy aliweza kununua kondomu, ndio walikuwa nafikiria kupima, as in what triggered
Bila kupima. No, kondomu ulienda kununua wewe Kolo.
what triggered the condom issue?
Ehe.
What triggered? Because kama walikulana na amani wakaenjoy mpaka asubuhi, ilikuwaje mchana ndio mtu anafikiria nibaie condom, twende tujipime? What triggered? Kuna uwezekano ama kuna ukweli kwamba wakukulana, au kama walikulana,
No, kukulana nao client wangu aliniambia walikulana zaidi ya mara 7.
au kama walikulana basi kuna yale ambayo hatuwezi yaona na macho yetu.
Kama
One, kuna uwezekano wa mmoja kutomwamini mwingine kiafya.
Ni kwa sababu rumors, ina maana huyu Joy kwa sababu alikuwa nasikia rumors mbalimbali zikimzungumzia client wangu vibaya, na hisi ndio maana aliamua kwamba yani ni ule msemo wa Kiswahili kwamba amekumbuka shuka wakati kumekucha. Usiku kucha leo anatombana client, na baadaye ukaagizwa wewe ukapewa pesa ukaenda kununua kondomu wewe, na umezidi ubroka Kolo, umezidi ubroka, umezidi ubroka jirani, ukaenda kununua kondom. But pia ulijiuliza swali, hizi kondom ambazo nimewanunulia ni za nini wakati usiku kucha wamelala bila kutumia kondom? Why? Ni kitu gani inaendelea? Na huu ukimwi inatoka wapi? Sasa kati ya kupima kwao inaonekana mmoja ni mgonjwa. Sasa taarifa ambayo naipata ya haraka haraka ya jicho la kumanina inaniambia kwamba eti Joy anatoka hospitali kupima akiwa hospitali live, inaonekana eti yeye ni mzima, which is hiyo sijaona, nimesikia mpaka tukutane hapa. Client yuko hapa, okay. Ako na akaunti gani? Simuoni.
Simuoni kwa guest, naona watu wengine. Moderator, nisaidie kushusha watu ambao kwa guest. Nishushie watu wote ambao kwa guest hapa ili wahusika wakija nijue namna ya kudili nao. Sasa nani mgonjwa hapa? Ina maana mgonjwa yupo. Exclusive. Oh, okay, let me see. Client wangu na akaunti zake ati anajiita exclusive, si ndio hiyo ametuletea sasa. Cindy we. Hayuko kwa guest guys. Mwache, mbona mnaniambia hivyo wakati mimi simuoni yani? Hayuko. But unakum.
Tena nikukumbushe, ni makumbusho. Jana kwa wale wanafuatilia maneno sana, kuna wakati Anisa yeye mwenyewe alisema, sijui ni kwako hapa, ni kwa Cindy, ni kwa au kama ni kwa nani.
Hajawahi kupata hapa kwangu huyo Anisa.
Bali nilikuwa nimesahau, lakini alisema hivi, and I quote, watu waende wakameze dawa.
Ndio. Eh?
Tulia tu, tulia tu. Watu wa Anisa mwenyewe alisema watu waende wakameze dawa na akanyamaza.
So kama amesema ikolo hapo hapo nidungie msumari. Kama Anisa mwenyewe mashavu kilo 10 ameamua na majirani wamesema ni yes, ni ukweli unachokisema, watu wakameze dawa. Ina maana Anisa anajua kwamba mpenzi wake ni mgonjwa, kwa sababu Anisa hana ukaribu na Cindy. So ukweli ni upi hapa? Funguka. Ndo nachokiona mimi hapa.
Sasa umejua hatujui hasa alikuwa anamaanisha nini kwa sababu hakufafanua sentence yake. Alisema akanyamaza, tukaendelea tu, wengine wakassume ni kama ni jambo la kawaida. Kwa hivyo hatujui hasa ni nini alikuwa anasema. Haya, na tena umejua wakati mwingine mambo huwa yanafanyika haraka sana, hatuwezi elewa nini inaendelea. Jana Anisa aliulizwa kama amewahi kuja Kenya, amewahi patana na Joe, akasema kwamba la hasha, hawajapatana.
Wait.
Kwa hivyo
Anisa na Joe hawaje kupatana?
according to Anisa, yeye mwenyewe alisema kwamba hawajapatana. Kwa hivyo kusema kwamba mtu ameze dawa alikuwa anamaanisha nini na ni nani? Kwa sababu yeye mwenyewe alisema kwamba hawajapatana na kijana yule.
So ina maana basi labda huyo kijana, kwa sababu Anisa na Cindy si marafiki, so ina maana na si watu wa karibu. Ina maana akisema watu wameze dawa na upande wa Cindy, Anisa anapataje audacity ya kusema watu wameze dawa na hajui status ya Cindy? Up Cindy. Cindy haiko hapa majirani, si ningeshamuona. Mimi namuona Mora Joy, si Mora Joy huyu, sijui ni nani. Huyu sio Cindy. Unanielewa? So hapa hao wote ni au mara tuseme tu wote ni wagonjwa au?
Umejua hatuwezi sema kwa sababu jambo la ugonjwa ni jambo nzito sana na huenda likawa na madhara.
But wao Kolo ndo wanatuletea hizi chai wenyewe, sio sisi.
Umejua shida ni wacha nikuambie na wacha nikupanue macho kidogo.
Ehe.
Umejua jirani, number one, hatungekuwa au hawangekuwa wanajadiliana kuhusu ugonjwa kama hawakukulana.
Ndio. Kweli.
Hawangekuwa, hamna yule angekuwa anabodha mwingine kuhusu nani mgonjwa nani sio mgonjwa kama hawakukulana. Kwa hivyo hilo ni dhihirisho kwamba one, walikulana.
Ndio.
Two, waliamka wakiwa wamechelewa. Hajui nani alimwaga, nani alipea mwingine, hajui kila mtu, hamna yule aliyejua afya ya mwingine. Kwa hivyo what we are having right now ni guesswork.
Ama ni Cindy, ama ni nani, ama ni nani, ama ni wewe, ama ni mimi. Kwa sababu tena mimi nashtuka kwa sababu yule Joe nilipokuwa nikimsafirisha kwake nyumbani usiku wa manane, alisema kwamba kidole chake kinauma. Eti client wako amemdunga cha nguvu.
Ambaye ni Cindy.
Amemdunga cha nguvu. Na kwa mara ya 100 nikamuuliza nini imekufukuza? Unajua wakati mwingine hata nyinyi mnaona jana nilinyamaza la Masadan. Nini ilimuumiza mkono na mbona alitoroka kwa Cindy? Cindy mwenyewe hajatuambia kama kulikuwa na maneno. Yeye mwenyewe haongei, anaongea Kijaluo. Ukimco-host anaongea Kijaluo. Nielewe.
We, Diana Rose kwani anapelekwa wapi tena? Sajari gani anaenda kufanyiwa? Mashavu ya na nini? Maana simuelewi. Sikia ndo hao hapo. Mumhurumie jamani. Chupi Kitenge tunamhitaji akiwa hai, hatutaki afe, tunamhitaji akiwa hai. Sajari ya ngapi hiyo? Itakuwa 200. This time hawa anaenda kuzaa. Sikia na mimba. Anaenda kuzaa. Anaenda kuzaa na hiyo mimba yake ya age go. To focus. Sasa mi ninachokiona kwa upande wangu mimi sasa. Ukumbuke na King Master, tafadhali nimuingize hapo. King Master haruhusiwi kurudi tena Gulf.
Pia nilisikia mtu akisema hivyo kisirisiri pahali fulani. Kwani ni ukweli?
Chai ilinifikia chini ya maji. Hiyo chai ilivyonifikia nikaambiwa hivi, jamani, siwezi kuco-host, niko na watu, kama hataki kuja baki huko, kwani ni kesho? We, nimemwambia akuje hapa, hataki, aendelee kulia mwenyewe na depression huko. Mimi najaribu kumconsult, kuconsult kizungu naye watajua wenyewe, lakini hataki. Sasa niacheni niongee yote. Kolo, chai ilikuja ya moto moto. Kuna mtu aliniambia hivi, unajua ugomvi wa huu jamaa, sitomtaja jina, utanielewa tu, wa huu jamaa ambaye yuko hapo kwako na huu jamaa mwingine wanapigania kitu gani? Nikaambia mimi sijui. Akanambia hawa jamaa wamepigania mwanamke mmoja, na huyu mwanamke tuko naye hapa nchi za Kiarabu, na huyu mwanamke ni mgonjwa, ndo ugomvi, ndo maana wanapigana vita. Nikasema funguka vizuri. Inasemekana kwamba huyu jamaa mwingine ambaye anakuwepo hapa mara kwa mara, aliwahi kipindi hicho aliwahi kula huo mzigo, na baadaye na huyo King Master pia akala huo mzigo at the same time. Sasa yule mwanamke sasa akajipiga kifua, akaambia mimi ndio mimi, mkameze dawa. Unaambia huyu jamaa wa hapa akakimbia kimbikimbi, unaambiwa ndevu nusu zitoke. Alikuwa amevaa wigi ikapiga somersault, akaenda kupima akajikuta ako sawa, kwa sababu hata kwa live yangu hapa aliwahi kupima. Baadaye sasa inasemekana kwamba ndugu yetu mwingine ndo aliendelea kuishi na ule mzigo akijua anamrusha nani? Anamrusha roho Very Black, ngoja nifunguke. So ule mwanamke wa Katari akaa na kuliwa mzigo mdogo mdogo. So nani huyu nani King Master anakula huyu mwanamke akijua anamuumiza Berry Black, kumbe Berry Black alisharuka mtego mapema, na huyu mwanamke ni mgonjwa.
Umejua, wacha nikukatize kidogo. Hapo awali nilipokuwa mgeni kwenye hii platform, kulikuwa na ugomvi mkubwa sana kati ya King Master na Berry Black.
Si ndio nakueleza?
Hapo earlier last year, there used to be a very serious conflict.
Shida ni huyo mwanamke walionini au shida ndio sisi nakupa mkanda sasa. Baada ya hapo sasa, ndugu yetu King Master inavyosemekana, mimi kazi yangu ni kucollect chai. Nikisema inavyosemekana ni tayari chai ambayo imeletwa. Mabloga msiaseme Bosskhan amesema hivi, hiyo ndio tatizo. Anyway, I don't care. Ndugu yetu King Master akaanza kugonjeka, akaanza kuumwa mbaya mbovu. Unaambia kana kuwa mara 72 kwa siku. Pu, pu, pu.
Mambo yakawa ni mengi. Anakohoa mpaka ndevu zinatetemeka. Anakohoa mpaka mabega yanasimama. Sasa basi kilichofanyika sasa, Berry Black ni nani? Katika vita zao kana mwambia unaumwa ukedi, ulijua unanikomesha, kumbe unajikomesha mwenyewe. Yule mwanamke kasha kuonyesha mjini shule, unaambia hali ya ndugu yetu ikazidi kuwa mbaya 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 mbaya, akaachishwa kazi, akaambiwa rudi nyumbani ukapumzike. Kwenye ile kazi alikuwa anafanya, baada ya kuona ni mgonjwa mgonjwa zaidi, akaachishwa, akarudishwa nyumbani pale kwa ofisi, akakaa zaidi ya miezi 3 hivi, akaja TikTok kutuambia tumchangie aweze kurudi nyumbani, mambo ni magumu, ameachishwa kazi. But hakuambia watu, hiyo ni chai nimeletewa, hakuambia watu kwa nini aliacha kazi. But chini ya maji inasemekana kuna matatizo. If unaelewa. Moderator ukimwona Cindy hapo utampandisha. Watu mwache kuniambia co-host pandisha, mnanichanganya. Sasa basi siku ikafika akarudi zake wapi? Akarudi Kenya. Alivyofika Kenya na rumors zilikuwa zinasema client wangu ni mgonjwa, yeye pia hakujali hilo.
Hapo ndio nilikuwa nataka kukuuliza, katika uhusiano ya client wako na King Master, tuliwahi sikia maneno ya kupima, ende upime? Tuliwahi sikia kweli? Hatukuwahi, sikuwahi sikia ugomvi yanayohusiana na ende upime, wewe pima.
Client amepiga client.
Client, lawyer si unicost.
Sasa tuko watu sasa, nitaangusha. Kuna watu wengine already wako hapa sasa, nikikohosi itakuwaje hapa? Tuko na Prince Mwiti hapa na
Ambia watu tulia tu tunini tu dakika kidogo.
hiyo si ni kusiku kutoheshimu watu. Bigi dada na miaka 47.
Lawyer, wacha nikuambie ukweli lawyer.
Funguka hapa hapa.
Huyo mwanaume asubuhi tulikuwa kwa jaji.
Ehe.
So venye tulikuwa kwa jaji auka mimi yeye na baby mama.
Ndio.
So yeah, alinireject mbele ya watu after tumespend night na yeye alinireject.
Pole sana. Pole sana.
Alafu nilikuwa nataka tu anasikia vibaya.
I know. Pole.
So nilikuwa kalamu ya mtoto wangu nikafanya hivi hivi, alafu nikapiga picha.
Kalamu.
Eh.
Ulichukua kalamu nyekundu ukaweka kwa hiyo kipimo. Sasa
Si alinireject, alikuwa anasema nitaki.
client,
Lawyer. Alinireject asubuhi, ulikuwa
Nilikuwa kikureject ndio. But mbona
wewe ungefeel aje? Na watu walikuwa 5000. Hadi kuna niko na makende yake nilitumiwa,
ulitumiwa na nani au makende?
mwenye alinyonga na yeye.
Kwa hiyo pia ni kinyonge. Ina maana wewe unakutanaga na wanaume wote ni vinyonge.
Eh, niko nayo na situmii moto.
Ah, mimi siwezi kupenda kuona makende ya mwanaume mwenzangu. Sasa nisaidie kitu gani? Napenda kuangalia kinembe. Sasa lakini kuna kitu hakiko sawa hapa na ni client. Ukisema kwamba umechukua kalamu ya mtoto ukaandika kwenye hicho kipimo, kuna kitu hakiko sawa.
Yeah.
Je, unaweza ukaja ukahakikisha ili majirani wajue ukweli ni upi? Kwa sababu Joy ni King Joy ametoa kupima muda si mrefu. Pia na we pia njoo upime mbele za watu wajue ukweli, na usitumie kalamu ukatudanganya ukatunani, tuone live live.
Si saini late. Saini late kwetu. Huku kumefungwa.
Na inavyosemekana kwamba nilikuwa natoa chai hapa kwamba ex wako alivyotoka Qatar, kuna mwanamke walikuwa wanapigania na mwanaume mwenzake huko, na huyo mwanamke ni mgonjwa, akamtafuna huyo jamaa mwingine na akamtafuna ex wako. Mwisho wa siku yule mwanamke akaenda kujipiga kifua kumwambia huyu jamaa wangu mwingine kwamba nimesha kuambukiza ukimwi. Huyo jamaa wangu alitetemeka akasema haiwezekani, akapima akajikuta iko sawa. Na ukweli juzi kati hapa pia alipima ako sawa. But mwisho wa siku ex wako huyo Alianza kuumwa na kukohoa mara 77 kwa siku, huku akikohoa akiharisha ndoo mbili kwa siku. Ofisi ikaamua kumwachisha kazi kwa sababu hawataki shida, wakasema nenda nyumbani ukapumzike, ambapo ni kwa ofisi yao. Na kwambia inavyosemekana, hiyo ni chai nililetewa, sikuwepo, mimi siishi Katari, niko Zimbabwe. Baada ya hapo inasemekana kwamba alianza kukonda, mabega kaanza kusimama, mashavu ikaanza kuisha, ndevu zikaanza kutoka moja moja. Na ukumbuke kwamba client huku nyuma ya pazia, we pia ulikuwa na skendo ya kusema.
Uongo, King Master hana ukimwi. Kwani hizo madawa alikuwa na meza wapi na kila kitu yake ilikuwa poa?
Sasa tulie kwanza, hatujasema ana ukimwi.
Hiyo ni jaba, hiyo ni jaba.
Tulia basi tumalize, wacha kutulisha maneno. Baada ya hapo yeye alikuja kikuta kwamba we mwenyewe wanadai kwamba eti una ukimwi. Hii ni mambo ambayo imeongeleka sana hapa kwa mtandao, wakisema Cindy ni mgonjwa, Cindy ni mgonjwa, si ndio?
Mm. Ah.
King Master alipokuja kwenye maisha yako hakuwahi kukuambia mpime, hakuwahi.
Ah, tulipima, tulipima,
Mlipima saa ngapi na si majirani hatukuona?
tulipima huko kwao, si umuulize.
Mlipimia kwao?
Eh,
Kwa nini kwao?
ati ni uongo. Sasa mnge vitu zetu za personal walikuwa wanataka tulete social media ama?
Kila kitu chenu mlikuwa mnafanya social media, mboka yenu ni social media, how come mkafanya vitu kama hivyo chini ya maji?
Kwani our health ni lazima tulete TikTok?
Mbona hii mmeileta TikTok?
Hiyo si huyo anataka kutrend na mamake, lazima tumpe clout.
Nani?
Si King Joe, si anataka fame.
But kwa nini pia unatuambia kwamba umechukua kalamu ya mtoto ndio kaandika kwenye kipimo, which is doesn't make sense.
Juu alinireject. We usiniambie lawyer, usiniambie lawyer, mi sitakuambia hiyo kitu yenye unataka kusikia.
Mimi sina ubaya, but si ndio wewe ndio umeniambia kwamba umetumia ulifanya hiyo kitu ya kuangalia na kalamu ya JJ ukapima ukagundua kweli ulifanya hivyo kwa sababu by the way hiyo pia imeniuma. Haiwezekani mbele ya watu mwanaume aseme hakutaki, na hapo umeshampea utamu, umempea staili zote, umevuja kitanda, yani mambo yalikuwa ni mengi.
Hadi sahii anasema ati yako ni dinya.
Akukudinya na mmedinyana, but kwa nini muombane condom baada ya kudinyana?
Unajua tulipimana na Joe jana tukakuwa sawa, mpaka akaniambia watu wanaweza danganya, ulizeni Joe.
Kivipi?
Joe alikuwa tulipimana na yeye akasema watu wanaweza nidanganyia, yani ati niko na ugonjwa, mpaka tukakuwa sawa. Sasa sijui kwa nini alikimbia. Lawyer, nitakwambia mambo mengi, kichwa yangu imejaa.
Yeye anadai eh?
Kichwa imejaa saa hii, nasikia hata kichwa ipasuke.
Kichwa? Mbona inasemekana kwamba taarifa ambayo imenifikia haraka haraka kwamba JJ na shule yake, mwalimu wa shule anasema kwamba JJ haruhusiwi kutumia kalamu nyekundu, hajafika hicho kiwango. Kalamu nyekundu ya JJ imetoka wapi?
Ziko, niko nazo mingi.
Hizo zitakuwa ni za kwako labda.
Na wewe umeona hiyo result?
Eh?
Umeona hiyo result?
Eh. Imeandika
Umeona wapi?
si nimeiona imeandikwa mistari miwili positive.
Umeona wapi?
Si umeanika au?
Sijaandika kitu, mi hakuna kitu nimeonyesha watu, ni maneno tu. Hebu uliza watu kama nimeonyesha.
Hapana, ulianika.
Ama walikuwa wanasema sijaanika. Guys, nimeonyesha kitu. Hebu commentingi hapo, nimeonyesha kitu.
Tuliona kwa Uka TV. Umetumia Uka.
No, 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 no.
Umetumia Uka pia. Auka pia amenitumia na jicho la kumanina. Nimeona.
Hebu weka watu waone.
Si utume hapa pia na wewe. Si nimetumia view once.
Si unaona kuna kitu unajua. Si unaona?
Si ukitaka hizi mambo ziishi ili mambo yamalizike. Hebu malizana na majirani wasikupige.
Haziwezi malizika, ikimalizika TikTok itaboeka.
Hapana, usiseme hivyo.
Hakuna cha kuboeka kwa sababu inaonekana kuna siri nzito ambayo iko hapa katikati mnatuficha. Haiwezekani huyu jamaa anaitwa Joy na mama wake wameenda kupima, unajua wametoka hospitali kupima because of you.
Ya, hata Don Gray alipima.
Sasa unaona haufanyi poa. Na hata Don alipima ndio.
Hata Don alipima.
Na ukumbuke kwamba kuna video yako ulisema kwamba mnameza dawa. We mwenyewe uliongea maneno hayo. Nikajiuliza ni kitu gani umerogwa?
Unameza na nani?
We mwenyewe ulisema hata tukimeza dawa si namna gani, kama nakumbuka yani. Hii hapa.
Si tukimeza da life inaendelea. Kwani ni kesho?
Eh?
Niliambia hadi watu venye nilijipima jana, hata kama nimepatikana na ukimwi saa hii
Ulisema hivi?
nitameza dawa. Hata kama nameza dawa kila siku, I will still live. Kwani ni mwisho wa dunia? Ukimwi ni malaria.
Sio hatujasema tu. Mimi tunajua ninavyokupenda jirani, client, nakupenda, sitaki hata ukiumwa siwezi kukuacha. Tunasema ukimwi ni ugonjwa wa kawaida na hatuwezi kukutupa eti kwa sababu ya hivyo. Hapana, tuko na wewe mpaka kila mtu afe, nife ufe na kila mtu afe, hakuna atakayebaki hapa. But uliongea maneno,
Unajaribu kusema niko na ukimwi ama?
ulisema hivi, sikiliza ulivyosema.
Oscar.
Ulisema hivi,
Na ume once in a day. Mtu asikudanini hapo. Ati anakutrigger ati so you think the end of the world is there. Ati sasa dunia imeisha. Dunia haijaisha. Dunia haijaisha. Ukimwi ni kama homa bwana. Mi an ng'ato ok nyal buoga gi ukimwi. Ukimwi ilikuwa inaua watu 19. Sio sahi. Someone should never go tell you so that you have HIV. So somebody is telling you that the end of the world is the end. We still living. Bado tunaishi by people. No one should tell you anything. Ati sasa uko na ukimwi ati unaona dunia imeisha. Dunia iko. Utazaa mpaka watoto 10 na hiyo ukimwi. Wenye wako na ukimwi wanashikanga mimba. Mnikome. Mnikome. Nimechoka. Mali safi we sema kitu. JB sema anything you want. Ukimwi ni yangu. Ukimwi ni yangu guys. Mwiti kumbe ni ako na ukimwi. Wow.
Kapuru guys.
Mwiti anajua wenye wako na ukimwi wanashika. Uwi. Mwiti. Kumbe we pia uko na ukimwi.
Sawa, nakupigia.